2. Naomba kurudia 0745218212. Twende kwenye maswali, Gadio.
Okay. Basi na imani kabisa utakuwa umepata somo zuri kabisa, lakini kwa sasa basi kama una swali lolote au pengine unataka kupewa ushauri, basi nitumie meseji yako kupitia namba ya studio kupitia 0767 00 0927 0767 00 0927, na mimi nitaisoma meseji yako na utapewa ushauri bure kabisa. Tuanze na huyu hapa, anasema hello kaka G, naomba kuuliza ni vitu gani vinasababisha mwanamke kuwa mkavu wakati wa tendo la ndoa na ni vitu gani unaweza fanya ili usiwe mkavu wakati wa tendo la ndoa? Anaitwa Dasma kutoka Uyole, Mbeya.
Okay, Asma, asante sana kwa swali zuri. Moja ya changamoto ambayo inasababisha wanawake wengi wanapata na tatizo la uke mkavu, cha kwanza ni tatizo la hormone imbalance.
Okay.
Homoni zako zisipokuwa balance, na hii husababishwa na kutokana na mfumo wa maisha ambao unaokuwa unaishi, aidha katika vyakula ambavyo unavyokula, ni moja ya vitu ambavyo vinaweza kukupelekea pia ukajikuta una tatizo pia la uke mkavu.
Okay. Okay.
Sasa naomba tuweze kuwasiliana, nipigie simu kesho saa 3 asubuhi niangalie namna pia ya kuweza kukusaidia katika hilo tatizo ambalo ulionalo.
Okay.
Kuna maswali pia private ambayo natakiwa niweze kukuuliza. Sasa nipigie kesho simu saa 3 asubuhi nikusaidie hiyo changamoto ulionayo.
Okay. Anasema je, msichana ambaye hajavunja ungo akifanya mapenzi anasema akifanya tendo la ndoa na mwanaume aliyebarehe bikra yake itatoka?
Okay, unaposhiriki tendo la ndoa maana yake ni moja kwa moja ute wako, amini zile kuta za ama ule ute ambao unakuwa umeziba katika njia ya uzazi, ukishaondolewa maana yake bikira pia inakuwa imetoka.
Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Anasema habari za hapo studio, safi kabisa. Naitwa Emmanuel toka Forest, naomba ushauri. Nilikuwa na mke nimeishi naye kama miaka 5, hatukufanikiwa kupata mtoto kutokana alikuwa na matatizo ya uzazi. Nikamwambia tumwombe Mungu atatupa mtoto. Sasa mimi nilisafiri kwenda Zambia nikakaa miezi 4, tukawa tunawasiliana kwa wiki mara 3, lakini kuja kurudi nikakuta amebeba kila kitu hadi dukani nako amebeba kila, nikipiga simu hapatikani, kwao wanasema hayupo, nifanyeje?
Okay, kama kwao tayari umeshauliza anakwambia hayupo na hawakupi ushirikiano wowote, ni sijajua umechukua taratibu za kwenda labda kuripoti kituo cha polisi na kwenda kufuatilia.
Mm, mm,
Ni moja ya vitu ambavyo pia hatua za mwanzoni ambazo pia unatakiwa uweze kushughulikia.
okay.
Kama umeshapita huko lakini matokeo hamna, ni kwamba inabidi uweze kukubali matokeo, na nadhani moja kwa moja huyo hakuwa mke sahihi kwako, kwa sababu asingediriki kufanya hicho alichokifanya.
Mm, mm,
Maanake alikuwa ni mwanamke ambaye yuko kimaslahi zaidi kwako. Kwa hiyo nikupe pole katika hilo, lakini Mungu akutie nguvu, lakini pia ni sehemu pia ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ameondoka katika maisha yako, na wewe unapaswa uweze kufungua ukurasa mwingine wa maisha yako, na usiruhusu mawazo yakaanza kukutesa.
okay. Mm,
Vitu alivyokimbia navyo vya dukani, vya ndani, hivyo vitu vyote vinatafutwa.
mm, okay.
Kikubwa amekuachia roho yako na wewe ni mzima, basi ni jambo ambalo la kuweza kushukuru Mungu sana.
Mm,
Hivyo vitu vingine vyote utavitafuta na utavirudisha, utavipata.
okay. Okay.
Yeah.
Asema mambo vipi hapo studio? Safi kabisa. Anasema naomba kuuliza ni vitu gani vinasababisha uke kutanuka? Naitwa Maria toka Sai.
Okay, Maria, cha kwanza kabisa ni mtu ambaye amezaa kwa lugha nyingine, ni moja ya vitu ambavyo huwa vinaweza vikasababisha uke kutanuka. Lakini sehemu ya pili ni mwanamke ambaye anabeba vitu vizito mara kwa mara. Hali kama hii pia huwa inaweza ikapelekea tatizo la uke kutanuka.
Okay. Mm,
Kama na wewe pia una changamoto kama hiyo, hebu nipigie simu kesho saa 3 asubuhi, nitakusaidia ili uweze kurudisha uke wako vizuri katika hali ya kubana.
mm,
Tofauti na hapo, mwanaume wako atakuwa afurahii tendo la ndoa na wewe, Atakuwa anakosa msisimko wa kutosha pindi anapokuwa na kuingilia, hata katika ile hali ya msuguano itakuwa sio nzuri, hali ambayo itakuwa ni kero kwa mwanaume.
Mm.
Wanaume wengi anapenda anapomwingilia mwanamke, basi anatamani kupata ile hali ya kubanwa.
Okay.
Sasa kwa wanaume ambao tayari wameshapitia mchezo wa kujichua, kwao inaweza ikawa ni changamoto kidogo.
Mm.
Kwa hiyo kama una changamoto kama hiyo, naomba tuwasiliane kesho saa 3 asubuhi.
Okay. Okay. Anasema dawa ya kuongeza maumbile pindi unapoanza kutumia unaanza kuona matokeo baada ya muda gani?
Okay, una matokeo mazuri yanaanza kuonekana wiki ya pili mpaka wiki ya tatu, ndipo unaanza kuona matokeo ya kuanzia ongezeko la inchi 1 na kuendelea.
Mm. Okay. Okay.
Yeah.
Anasema habari dokta, naomba kuuliza kuna madhara gani ya kufanya mapenzi ukiwa kwenye siku zako kwa pande zote mbili?
Okay, kila siku anajibu hili swali hapa ni namna ambavyo mapokeo utakavyoyapokea.
Mm.
Wengi huwa wanaamini kwamba ile damu ya hedhi ni mbaya na nini, lakini pia huwezi ukasema umwingilie mwenzio akiwa amechafuka damu, maana yake hiyo itakuwa ni uchafu.
Mm.
Mimi nimeshawahi kufanya vitu kama hivyo mara mbili mara tatu, kwamba mwanamke anakwenda ananawa, anajisafisha, anakuwa msafi, ndipo hapo naweza nikamuingilia, lakini siwezi nikasema nimuingilie akiwa na zile damu kabisa moja kwa moja.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo wengi huwa wanasema kwamba zile damu ni chafu, ni madhara, ikiingilia katika tundu la mkojo la uume unaweza ukapata magonjwa makubwa na nini, zinakuwa na uchafu. Wengi wana ni imani zao, wanaamini hivyo kati.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi hiyo haina tatizo lolote.
Okay.
Mwanamke akijisafisha vizuri na maji akawa msafi, nina uwezo wa kushiriki naye bila shida yoyote kabisa, na nisipate madhara, na sijawahi kupata madhara tokea huko nyuma, nimeshawahi kufanya hivyo.
Mm. Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Anasema samahani dokta, naomba kuuliza hivi ni njia gani zinaweza kusaidia kurudisha uke uliotanuka kurudi kwenye hali yake ya tayari?
Okay, nadhani nitakuwa nimemjibu kupitia yule dada.
Okay, sawa. Anasema naitwa Juno Jeyala na mpenzi wangu alinipenda sana nami pia nilimpenda, lakini amebadilika ghafla, naomba nisaidie.
Okay, kubadilika maana yake lazima kutakuwa kuna tatizo ambalo limepelekea huyu mtu akabadilika.
Mm.
Hawezi tu kubadilika pasipo sababu. Hebu anza kuitafuta hiyo sababu iliyofanya akabadilika nini. Akishindwa kupa ushirikiano, nipigie simu nionane na wewe ama tuongee kwa njia ya simu, niangalie namna gani ya kuweza kusaidia juu ya changamoto.
Mm. Okay.
Yeah.
Anasema nasumbuliwa na kizazi, naitwa Anifa toka Mbuyuni.
Okay, unasumbuliwa na kizazi kina shida gani?
Mm.
Kinauma, upati mtoto? Hebu tuambie unasumbuliwaje na hicho kizazi ili tuweze kujua.
Oh, aweke wazi.
Yeah.
Anasema Gadi na dokta, vipi habari ya hapo mjengoni? Safi kabisa, naitwa Elisha, nipo Chunya. Anasema naomba msaada wenu wa ushauri wenu. Mimi na mwanamke nampenda sana na nataka kumwoa, ila yeye anasema sasa hivi hapana, muda bado, na akiwa tayari ataniambia, na mimi sijui atakuwa lini tayari, ila nimeonyesha ili sema ili nimuoe, ila hatujawahi kufanya naye mapenzi, na mimi nataka nioe akiwa kwangu ndio tutafanya naye mapenzi, ila anazingua sana. Nifanyeje ili aweze kuolewa na mimi? Dokta nisaidie, maana kukaa kibachi la kazi sana. Mimi nipo Chunya, yeye yupo Mbeya.
Okay, kumbuka huyu mwanamke amekuweka wazi kwamba yeye hahitaji ndoa kwa sasa hivi.
Mm.
Unaweza ukashangaa kuna uwezekano mkubwa ukamlazimisha kuingia kwenye ndoa, alafu mwisho wa siku ukaja ukapata matatizo ambayo yakawa ni makubwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kama mwenzio hayuko tayari juu ya hiki kitu kwa sasa hivi, ni vyema ukawa mvumilivu
Mm.
na ukamvumilia juu ya hili, kwa sababu atakuwa na sababu zake maalum, labda anahitaji akuchunguzwe, akufahamu vizuri, au kuna vitu anataka avielewe kutoka kwako.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo anavyokuambia hayuko tayari, ni vyema ukalitii hili na usilazimishe.
Okay.
Swala la ndoa sio la kulazimisha. Tofauti na hapo, basi tafuta mwanamke mwingine ambaye naye pia atakuwa na utayari wa haraka kama wa kwako.
Mm. Yeah.
Kama shida ni kuanza kutafuta mwanamke wa kuishi, kupata mwanamke wa kuishi naye, uwezekano huu upo ukapata mwanamke ambaye yuko tayari na ukaingia naye kwenye ndoa.
Mm.
Lakini kama unampenda huyo dada, ni vizuri ukamsubiria pale atakapokuwa tayari.
Okay.
Yeah.
Anasema Kagadi na mpenzi, lakini nimejaribu kumchunguza, hana mapenzi ya dhati, kwani anapenda hela sana. Hashim asema hasamini penzi langu, kwani napenda sana nimeamini mapenzi ni pesa, hakuna mapenzi Ya dhati mpaka nimekata tamaa na kupenda kila nikiingia kwenye mapenzi naumizwa sana. Naitwa Victor, natokea Mbeya, tuko pamoja. Asema endelea kutuelimisha.
Okay, Victor, sio kweli kama mapenzi ni pesa. Hiyo kauli naomba uiondoe kichwani mwako na usije ukawaathiri wengine kisaikolojia pia.
Okay.
Waamini kwamba ukiwa hauna pesa basi wewe huwezi kupata mpenzi sahihi. Hapana.
Okay.
Ila ni huyo mwanamke mmoja ndio ana tabia chafu kama hiyo, kwamba yeye anathamini pesa zaidi kuliko kuangalia upendo wa dhati. Kwa hiyo ni huyo mwanamke peke yake, japokuwa wapo na wengine, lakini usiwajumlishe na wanawake wengine. Kuna wanawake ambao ni wazuri, wanaweza wakampenda mwanamume katika hali yoyote ile. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana kusema kwamba hakuna mapenzi ya dhati au hakuna mapenzi kwa pesa ama wanawake wote wanapenda pesa siku hizi. Hilo ni kosa, kwa sababu utawaathiri wengine pia kisaikolojia, lakini pia unawakosoa wengine pia ambao hawana tabia kama hizo. Kwa hiyo nikupe pole ndugu yangu, lakini uchaguzi unaofuata ni vyema ukawa makini sana.
Okay.
Inawezekana pia wewe ndio mtu ambaye unakosea namna ambavyo unavyoanzisha mahusiano yako.
Okay.
Inawezekana unavyoanzisha mahusiano unamuonyesha mwanamke kwamba una pesa nyingi, alafu baadaye anashangaa zile pesa hazioni tena.
Okay.
Unapokwenda kumtongoza mwanamke kwa mara ya kwanza, lazima uende wewe kama ulivyo na umweke wazi maisha yako halisi. Hii kama anakukataa, kukatae pale pale siku ya kwanza.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia na wewe mwenyewe una makosa katika hili, namna ambavyo ulivyoanzisha mapenzi yenu. Labda ulimuonyesha yule mwanamume ambaye una kipato kizuri, kumbe ilikuwa ni uongo. Kwa hiyo katika hili pia unatakiwa uweze kujitafakari na wewe mwenyewe. Inawezekana kuna vitu fulani ambavyo unavikosea, ndio maana huyu mwanamke mwisho wa siku mmeachana.
Okay. Okay.
Yeah.
Asema mimi naitwa Irene toka Ilemi. Dokta, mimi nina mpenzi wangu aliniaga anaenda kusoma na akirudi atanioa, lakini alivyorudi amebadilika sana, hata nijali kama mwanzo, na nimemsubiri kwa kipindi cha miaka 7. Je, dokta, nifanyeje? Na nampenda sana na nakosa la moyoni, upendo umezidi kiu.
Neno zuri sana, upendo umezidi kiu.
Na ni kweli hii kiu ni ya muda mrefu sana, miaka 7 ndugu yangu.
Sio mchezo, sio mchezo.
Aha. Ni hatari.
Yaani dada, nikupe pole, nikiashiria kwamba tayari mchumba wako alipata mtu mwingine ama tayari ana mahusiano na mtu mwingine huko alikokuwa, au yuko hapo hapo, ndio maana amekubadilikia.
Okay.
Lakini mimi nadhani uwazi ni mzuri sana, ni vyema ukamtafuta, mweleze vile unavyojisikia, naomba naona umebadilika, hebu nipe mustakabali wa penzi letu niweze kujua mapema. Je, kubadilika kwako huku kunamaanisha nini?
Okay.
Kama una mpenzi mwingine ni vyema ukaniweka wazi ili mimi nifungue pia ukurasa mwingine, nisiendelee kusubiri kwa mtu ambaye pia hayuko tayari au mtu ambaye tayari hana malengo na mimi. Kwa hiyo ongea naye, katika majibu yake lazima utagundua kitu. Inawezekana akaanza kujitetea na nini, lakini utagundua kabisa huyu alichokisema ni ukweli ama sio ukweli, kwa sababu tayari unamfahamu vizuri wako. Kwa hiyo utakapoona kabisa majibu yake ni ya kubabaisha babaisha, hilo ni jibu kwamba huyo mtu unatakiwa umuondoe katika akili yako na ufungue ukurasa mwingine. Miaka 7 ni mingi, tayari umeshapoteza muda. Kuna wanaume wengi ambao wanajua walikuwa wanakuhitaji, lakini unawakataa kwa mgongo wa kwamba tayari unategemea kwamba kuna mtu utakuja kuona naye, lakini yeye ameshindwa kulithamini hilo na kulitambua hilo. Kwa hiyo mtu kama huyu hustahili kumuonea huruma kabisa. Utakapogundua ukaona kabisa sio mwaminifu na kauli zake ni kauli ambazo hazieleweki, maana yake unatakiwa umweke pembeni haraka sana na wewe kufungua ukurasa mwingine wa maisha yako.
Okay. Okay.
Yeah.
Anasema natamani angalau uume wangu unenepe. Je, kuna dawa dokta?
Ya dawa ya kuweza kuongeza urefu wa uume pamoja na kuongeza upana wa uume ama unene wa uume ipo. Naomba nipigie simu baada ya kuwa nimemaliza kipindi, ama nipigie simu kesho saa 3 asubuhi. Nitakuwa niko ofisini kwangu nikupe gharama na utaratibu namna gani ya unaweza ukaipata dawa, kama nikuje ofisini kwangu ama nikukutumia kwa njia ya gari. Kwa hiyo nipigie simu, nitakupa maelekezo.
Okay.
Yeah.
Lakini huyu anasema Baisane, vipi nawapata hapo vizuri kabisa mjengoni. Anasema Mungu abariki sana na Mungu awe pamoja nanyi. Anasema kaka, mimi nina mahusiano na wasichana wawili, ila wote nawapenda sana. Sasa nataka nibaki na mmoja tu, nifanyeje hadi nimwache?
Okay. Ni kweli kwa sababu hauwezi ukabaki na ukawa na wasichana wawili kwa muda wote.
Sasa katika hili unatakiwa uangalie mwanamke ambaye atakayekuwa na sifa za kuwa mke. Hapa ndipo unapotakiwa ufanye uchaguzi wako. Angalia kati ya hao wawili ni yupi ambaye ana sifa za mke.
Okay.
Inaweza ikatokea wote ukawakuta wana sifa za mke, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kinaweza ikawatofautisha: namna anavyokuchukulia, namna anavyokuonyesha mapendo, upendo wake kwako, namna anavyojidhihirisha.
Okay. Okay. Okay.
Hawawezi wakalingana katika hili. Binafsi Gadi ilishawahi kunitokea,
Okay.
lakini nakumbuka nilikuja nilipata changamoto fulani, nikawa nimemuomba huyu dada anisaidie kiasi fulani cha fedha.
Okay.
Kwake ikawa ni mgumu sana, lakini nilijua kabisa uwezo wa kunisaidia nao.
Okay.
Ila huyu mwingine yeye nilipomwambia cha kwanza akaumia sana, akasema kweli, je, umepata matatizo kama haya? Sasa nitafanyaje? Mimi sina pesa, inabidi nikope kwa mtu fulani nikukopee mpenzi wangu.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaenda akakopa pesa kwa mtu mwingine, akaja akanipatia ile pesa mimi. Yaani mtu ambaye alikuwa anaumia kwa ajili yangu, anateseka kwa ajili yangu anaponiona nipo katika wakati mgumu. Lakini katika vipimo vyangu nikuja nikapima, nikagundua kabisa wote wana sifa za kuwa mke, Gadiel. Kwa hiyo katika hii swala kuna changamoto sana katika uchaguzi. Watu wengi wanakosea na muda mwingine wanadanganywa kirahisi kabisa, ila kuna vitu vile.
Okay.